Maisha ya furaha. Kuna watu duniani hawapendi maisha ya furaha, ni watu wa vurugu vurugu tu. Lakini ishi maisha ya furaha na maisha mazuri. Ukitaka kuishi maisha ya furaha, jambo la kwanza rizika. Jambo la kwanza rizika. Jifunze kurizika na maisha ulionayo. Ukitaka kuishi maisha ya furaha, jambo la kwanza rizika. Yaani kile ambacho Mungu amekupa kwa wakati huu, rizika. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu ninakushukuru, rizika. Na ukirizika Mungu anakubariki. Yaani rizika, jifunze kuwa mtoshelevu. Mtume Paulo anawaambia Wakorintho kwamba shukuruni kwa kila nini? Kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa na vitu vingi lakini kawa huna nini jamani? Huna amani. Ni vizuri kuridhika kwa kila ambacho Mungu amekupatia. Mimi namshukuru Mungu nimeridhika. Bwana asifiwe. Sio kwamba kila kitu kipo, nimeridhika. Nimejifunza kushukuru kwa kila nini? Kwa kila jambo. Wengi mnafahamu nimepiga hapa, nimevaa sendo kwa muda wa kama miezi miwili sasa. Lakini asifiwe, jana nikapewa kiatu maalum cha kunisaidia. Bwana asifiwe. Yaani rizika, ukirizika Mungu anafanya. Jifunze kuwa mtoshelevu, sio mtu wa kunungunika kwa kila jambo. Jifunze kurizika ile fursa ambayo Mungu amekupa. Jamani, haleluya. Yaani mimi na tabia moja, yaani mimi naridhika, naomba Mungu nakushukuru kwa hili. Mimi sina haja ya kupambana na vitu mbalimbali, huwa na tabia ya kuridhika. Kile ambacho Mungu amenipa kwa wakati huu, namwambia Mungu asante, umenipa kwa wakati huu. Jamani, haleluya. Shukuru mapema. Sasa ukiishi maisha ya kutokuridhika utakufa mapema. Jamani, amina. Namshukuru sana wazee wangu. Mnaona wazee wangu hapa, hakuna mtu mwenye matatizo sana. Naomba tuwapige makofi. Yaani jifunze kile ambacho Mungu amekupa, ridhika nacho, tosheka nacho. Bwana asifiwe. Mhubiri 5 mlango wa 10. Mhubiri 5 mlango wa 10. 5 mlango wa 10. Rizika, tosheka.
Mhubiri 5:10.
Ndio.
Biblia inasema apendaye fedha hatashiba fedha.
Apendaye fedha hatashiba. Nini jamani?
Fedha.
Yaani fedha ukizipenda sana zitakutesa. Yaani ukijiweka fedha kwenye kolamu sana sana zitakusumbua. Yesu apendaye fedha sana hatafanya upendwa. Soma tena baba.
Apendaye fedha hatashiba fedha,
Mpeni mic. Apendaye fedha hatashiba nini? Fedha. Yaani fedha haziwezi kuleta amani. Kuna watu wana fedha ila hawana nini mama? Hawana amani. Kuna watu wana fedha hawana furaha. Ehe, endelea chini.
wala apendaye wingi hatashiba nyongeza.
Wala apendaye nini?
Wingi
Wingi hatashiba nini?
nyongeza.
Fedha. Yaani kuna mtu anatamani kuwa na dunia yote ya kwake. Kuna mtu anatamani kila chochote kilichoko duniani akipate. Utavimaliza kweli? Mwambie mwenzako utamaliza mambo ya dunia. Mshike mkono, mwambie mwenzako utamaliza mambo ya dunia. Mshike mkono, mwambie utamaliza mambo ya dunia. Mwambie tosheka. Jamani, haleluya. Yaani kuna kila mtu, yaani kutosheka, kuna hapo watu mateso. Kuna hapo watu shida. Yaani mtu mpaka anazeeka mpaka anakufa ni mtu wa manunguniko nunguniko. Nashukuru Mungu, kanisa Galilaya Temple ni watu wanaomtegemea Mungu aliye hai. Piga Yesu makofi. Tunakwenda mdogo mdogo tutafika. Kuna watu hawatoshekaji. Kuna watu hapa asemaye apendaye fedha hatafanya pendwa, hatafanya pendwa, hata shiba. Unaweza ukawa unaziangalia fedha, unazigeuza geuza, utakufa unaacha nini? Fedha. Jamani, haleluya. Kuna msemo siuamini sana kwamba jamaa mmoja alikuwa amelazwa, amezidiwa, wamepiga madilipo, ameshinda kuzinduka.
Wakapiga kila kitu, lakini aliposikia imedondoka akasema, aiseni okota hela yangu hapo chini. Akafufuka tayari. Hata akifufuka kuna siku atafanya wapendwa, atakufa. Pesa. Yaani wingi wa fedha, sisemi usitafute hela, tafuta hela. Lakini jifunze kufanya wapendwa, kuridhika. Jifunze kutosheleka. Kuna mzee mmoja, yule mzee alisema mimi nitasoma mpaka madarasa yote yaishe. Nikakutana na profesa mmoja akamuuliza, hivi madarasa? Akasema ukiwa profesa unaweza ukasomea inzi tu, inzi anavyoota mabawa kila kitu kamaliza. Ukimaliza inzi sasa nakwambia unasomea tena swala la panya. Sasa utamaliza wadudu mpaka lini? Mwingine anasomea ubongo, mwingine anasomea pua, mwingine anasomea miguu. Ya duniani hatutaacha. Unafika mahali rizika na ulicho nacho. So mama Malegama kaanza form 6. Mama Malegama kavaa sketi, dada yangu uenze form 6. Waachie watoto. Miaka 50 60 unaona mtu yuko form 1 hivi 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 anakwenda kusoma. Tafuta hela, tuliza maisha. Imetoka. Jamani, amina. Tosheka. Kama ni fundi gari, kama ni fundi baiskeli, kama ni fundi pikipiki, unapanda heshima kwa heshima kwa nafasi ulio nayo. Jifunze kutosheka. Hivi kanisa tumejenga hapa, wataalamu hapa, makosa ni mengi. Maana kanisani mafundi wanakuwa nini? Wengi. Aliniambia mzee Materu, ingawa kama choo kimekaa hivi, kenchi imekaa hivi. Sasa kwani hapa mbinguni kila kitu kiko sawa. Jamani amina. Jamani amina. Tosheka. Fika mahali kama una usafiri, na niwatie moyo vijana, msiwe kama sisi. Ukipata hela nunua gari. Vijana wangapi wanataka gari? Nyosha wanaotaka gari, nyosha mkono. Na mabinti nyosha mkono hivi kabisa. Asante sana. Wana kuna wengine wanataka pikipiki. Kuna wengine mtafia kwa baiskeli. Na tunaomba hiyo ishindwe kwa jina la Yesu. Sema amina. Tosheka. Jifunze kutosheka, jifunze kuridhika. Unaamika mna duka zuri, Mungu amekupa duka zuri, unaamika bora walioko Kariakoo, nenda Kariakoo na wanasema walioko wapi jamani? Walioko wapi jamani? Morogoro. Rizika, tosheka. Siku moja Mungu akanipa neema, nikawa nimeenda mahali fulani, akaniambia yule mtu, mchungaji, unataka kitu gani ili moyo wako urizike? Kaba baba, kwa dunia nayojua hii, labda mbinguni. Utanipa leo gari, kesho kutwa yatoke gari nyingine inaitwa kuna namba C, namba D, namba E na namba nini? Namba F. Utanipa gari leo, itatoka namba F. Tamaa ya mwanadamu haifai wapendwa, haishi. Kuna watu Mungu amewabariki, amewapa watoto wa kiume watupu. Unamsikia kwenye maombi kwa fyeke fyeke fyeke, nipe watoto wa kiume. Mwingine amewapa mtoto wa kike. Mwingine, yani wanadamu ndo tulivyo. Tosheka. Mwambie Mungu ninakushukuru. Mwambie Mungu asante. Ukitaka kuishi maisha ya furaha, epuka roho ya wivu. Ukitaka kuishi maisha ya furaha, epuka roho ya nini? Ya wivu. Ukiona mwenzako amefanikiwa, mtie ni jamani, mtie moyo. Roho ya wivu ni mbaya. Roho ya wivu haisaidii. Roho ya wivu haina mafanikio. Epuka roho ya wivu ukitaka kuishi maisha ya furaha. Na Mungu atusaidie kanisa letu, Mungu anakwenda kulibariki na kulinua. Mpigie Mungu makofi. Jipange kisawasawa. Wengine watakuwa na majumba mawili matatu, wengine watakuwa na magari, Wengine watakuwa mawaziri, wengine watakuwa wabunge, wengine watakuwa maafisa tendaji, wengine watakuwa maafisa kata, wengine watakuwa wafanyabiashara wa jumla, wengine watakwenda China, wengine watakwenda Marekani, wengine watakwenda mikoa yote ya Tanzania, wengine watafanikiwa. Usiwe na roho ya wivu. Roho ya wivu ni mbaya. Roho ya wivu haifai. Ukitaka kuishi maisha ya furaha, ukiona mtu kavaa vizuri, mtie moyo. Alafu na wewe usisubiri akutie moyo, jitie moyo mwenyewe. Nenda kwenye kioo, aise leo nimeulamba. Wangapi mna vioo? Hauna, njoo kwenye kioo cha kanisa. Jitie moyo. Jamani, amina. Mwambie Mungu, ninakushukuru umenipa afya njema, nimevaa leo vizuri, niko vizuri, niko salama. Jifunze kujitia moyo. Wababa mpo? Wangapi wamesifia wake zao asubuhi? Mpaka wazee hamjawasifia? Wamama wazee, Mungu awatie nguvu. Asubuhi kuambia mke wako umependeza, dhambi iko wapi? Unamwonea wivu mpaka mkeo? Wamama wangapi mmewatia moyo waume zenu? Mikono juu. Hiyo imetoka hiyo. Mpaka mama mchungaji amejisahau. Huku wako wawili. Mama Loasha akamtia moyo mume wake kwenye TV, simu, umependeza mayo. Mai nini? Tie moyo. Safari ya kwenda mbinguni ni kutiani jamani. Kutiana moyo, mawimbi ni mengi. Safari ni ngumu. Tutafika kwa kutiana nini? Moyo. Jamani, wengine wanaanguka, wengine wanainuka. Safari inafanyia pendwa, inaendelea. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wivu. Ukiona mwenzako apiga solo, mtie moyo. Anza kukosoa kosoa, umepigaje solo, umepigaje gitaa, gegegegegegege, umeimba flati. Si Mungu kamuumba, mwambie Mungu, kwa nini ulimpa flati huyu? Tuache kuvunjana moyo. Tutiane moyo. Jamani, haleluya. Tia moyo binti mwenzio. Unajua kaza binti ni bachelor, hana wa kumtia moyo. Mabinti tianeni moyo ninyi kwa ninyi. Maana vijana ukiwatia moyo unaanza kusema tayari huyu atanitamkia. Si ndio ugonjwa uliopo? Ananyanyuka kijana akamwambia Mary, umependeza. Unasema kaka ulisemaje juzi? Maana aliyemtia moyo ndio moyo wake uko hapo hapo. Jamani, amina. Kutiana moyo, roho ya wivu haifai. Na ndio maana mimi sina wivu. Mapema Jumatano si Jumanne napanda chopa. Wenye wivu waokoke. Tia moyo. Mzee George, simama baba. George, umependeza baba. Naomba tumpigie makofi George. Simama baba, usikae baba. Simama baba. Simama rafiki yangu. Mpigeni makofi. Amependeza. Yaani mtie moyo. Roho ya wivu haifai. Roho ya wivu inakatisha uhai wa nini? Uhai wa mtu. Roho ya wivu inakufanya uishi maisha ya mabaya. Yesu hakuachia roho ya wivu, alituachia roho tupendane sisi kwa sisi. Alexander, Mungu akubariki. Njoo nikupe zawadi. Umemvalisha mke wako vizuri, amevaa dera leo. Hii hapa. Si amekushukuru hivyo hivyo. Jamani, makofi kwa Yesu. Yaani roho ile iliyopondeka unamtia moyo mwingine. Mzee Kennedy. Mama nani? Njoo njoo. Mama Kennedy na mama nani? Mama. Mwenye miwani njoo huku mbele. Wamezenu wamevaa vizuri. Hawa nawajua ni waha wanavaa ovyo ovyo, lakini nyinyi mnajitahidi. Njoo Mama Kennedy wape zawadi. Mama Lega umejitahidi mama. Umejitahidi. Mzee Lega mnavyopendeza na waelewa. Mama umejitahidi. Mzee Kennedy alikuwa anavaa blouse tu. Nipe mkono. Wapigeni makofi.
Mama Mpalala njoo. Na waelewa Wasukuma. Umejitahidi mama yangu. Umejitahidi sana, mpigeni makofi. Mama Fuso njoo. Na waelewa saizi angekufa na ulanzi. Huyu mzee angekufa na ulanzi. Na waelewa Wabena angekufa na ulanzi. Njoo mama, umejitahidi mama. Hii miaka mlionayo umepambana sana mama. Njoo mama. Mzee hajajinyonga mpaka leo, unamdumisha ndani ya Yesu. Kamata hela. Haleluya. Ehe, nani? Oho, haupo, njoo. Mzee nani? Namuelewa. Nani huyo mlezi wa kwaya?